Feisal Salum ameposti picha hii akiwa Maka huko kwenye ibada, na kwa kweli imewagusa watu wengi kweli kweli. Tunafahamu sasa hivi po kwenye sakata la kutaka kuondoka kwenye klabu ya Yanga ambapo kuna mvutano. Yeye amekuwa akitaka kuondoka, lakini Yanga pia wamekuwa wakisema bado ana mkataba nao mpaka mwaka 2024, lakini wamemuita wakae naye mezani waweze kuzungumza ili waweze kufikia tamati, lakini bado swala hilo limekuwa lina changamoto kidogo. Sasa tukiachana na hayo, nini kusogezee tu history kuhusiana na huyu bwana kwenda zake huko Maka kwa ajili ya ibada, ambapo watu mbalimbali wamefika hapo kumpongeza. Post picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, naona watu wengi kweli kweli wamecomment pale. Batuli mwigizaji huyu akasema mashallah, umra njema ila usitushtakie Yanga. Sawa sawa. Haya, huyo ni Batuli, shabiki kindakindaki kweli kweli wa Yanga, kaamua kumchana bwana Feisal. Bwana sawa, umekwenda huko kwenye ibada na nini, lakini usitushitakie Yanga. Saido na Masaidi Ntibazonkiza mchezaji wa Simba akaja kusema mashallah. Huyu hapa mdau akaja kusema dogo rudi kambini cause wanaokushauri wanakupotosha sana. Hivi kifika mpaka mwezi wa 5 tarehe 28 ambapo ndo mkataba wako unaisha na haujarudi, unaona Yanga watakukalia kimya? Cause mpaka sasa Yanga kila mwezi unaingiziwa mshahara wako na posho yako inaingia kama kawaida. Sasa ikifika muda umeisha na haujacheza, unadhani watakuacha? Na wakienda kushtaki FIFA adhabu yako itakuwa kufungiwa soka milele. Sasa hapo utakuwa umefaidika nini? Haya, mdau huyo akaja kucomment hivyo, akatoa maoni yake. Nikimalizia akasema tena, maana point kubwa Yanga inakulipa mshahara wako ambao upo kwenye mkataba wako na posho, kila kitu unapewa, ila hautaki kucheza. Sasa usipojirudia Yanga imekuwekea mtego, ila mimi nimeona ni kushauri tu, cause ukija kushtakiwa FIFA kuwa ulijiondoa kwenye timu kisa maslahi ya mkataba ambao uliusaini mwenyewe kwa kupenda kwako mwenyewe, zeni ukaja kugeuka bila kuzingatia mkataba wako, kitakachofata wanasubiria msimu uishe tu waone haukurudi, wao wataenda FIFA na adhabu yako utafungiwa kucheza soka popote pale duniani maisha yako yote. Sasa hapo utafaidika na nini? Huyu jamaa aliye comment hii comment ndefu kweli kweli ni bwana PSK. Tunamfahamu jamaa ni mtu fulani hivi maridadi sana, amekuwa ni mtu wa kuongea ongea sana kwenye mitandao ya kijamii huko, dau fulani hivi ambaye huwa anadili sana mambo ya promotion na nini, anaitwa PSK, ndo ka comment hivyo, comment ndefu kweli kweli kuhusiana na Feisal Salum katika hii picha ambayo ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa huko kwenye ibada. Mchezaji wa Yanga Aucho akaja kusema my brother, akaweka emoji za kushukuru pale. Haya, mwingine akasema hongera mzee, ulienda kutuombea tushinde na tumeshinda, unajisikiaje huko uliko? Yani tangu ondoke Yanga inashinda balaa. Akasema tunashukuru kwa dua zako huko, tumeshinda na tunaenda robo finali na tutaenda nusu na tutaingia finali na kombe tutabeba. Shabiki mwingine huyo kaja kumwambia hivyo. Haya, Faridi Musa naye akasema mashallah, alikuja ka comment. Mwingine akasema uzuri Mungu hapendi tamaa. Mashabiki wa Yanga wameshuka kweli kweli hapo kwenye hiyo picha ambayo amecomment. Mwingine anasema tumepiga mtu 2-0 kwa Mkapa, hivi unalijua hilo? Haya, mwingine anasema wewe endelea kupoteza muda, wenzio Jangwani wanachapa kazi. Haya, Sure Boy akaja kucomment toto. Haya, so wadau mbalimbali wamefika hapo wamecomment kuhusiana na hiyo posti ambayo ameweka hapo Feisal Salum, mchezaji wa club ya Yanga. Sio vibaya, wacha tuone itakuwaje. Maliza na clip hiyo, tafadhali usisahau kusubscribe, lakini pia kaa karibu mtandao wetu kijamii kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi saa 24 sasa zaidi.